Tumesikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa, tiini amri hiyo, nchini, baharini.
Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel, nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha siku hii ya leo, muda kama huu ambapo unaisikia sauti ya Mungu kupitia kipindi cha Na Tuombe. Lengo la kipindi hiki ni kukujengea nguvu ya kiroho kuweza kusimama. Ndio sababu tunatumia muda mwingi sana katika kuchambua neno. Nikumbuke maneno ya mchungaji Anthony Lusekelo wa kule Dar es Salaam aliposema kwamba siku hizi tuna watu wachache sana ambao wanafundisha Biblia. Lengo lake lilikuwa ni moja, ya kwamba badala ya wahubiri kupeleka neno la Mungu kweli kweli, wamekuwa wakijaribu kupeleka maneno yao ili kuwavuta watu kwao na sio kwa Mungu, kwa sababu wana lengo la faida. Niseme hivi, yeyote ambaye katika kufundisha kwake anakuelekeza katika kumtegemea yeye, hata kama anakuambia anatumiwa na Mungu, ana hatari ya kufanya wewe uabudu sanamu bila kujua. Wote ni watoto wa Mungu. Hizi ni karama za Roho. Hakuna karama iliyo bora kuliko nyingine. Lengo letu kubwa ni kujua kwamba katika changamoto zozote unazopitia, wewe kama mtoto wa Mungu unaweza kusimama ukijua kile ambacho Mungu anasema bila woga wowote. Nikupe habari njema. Hakuna shetani au pepo mchafu au mchawi anayeweza kumuua mtoto wa Mungu aliyeamua kujitoa kwa Mungu, hata kama anaomba kidogo kiasi gani. Huu ndio ujasiri ambao natamani uweze kuupata. Tunapoanza somo la leo, tuweze kuomba. Baba Mungu, nakushukuru kwa neema yako. Tunapoangalia somo la leo, uweze kuwa na kila mmoja wetu. Hata katikati ya somo, mtoto wako anaposikiliza kipindi cha leo, akapokee ulinzi, akapokee kufunguliwa kwake, akapokee baraka. Baada ya kipindi hiki, wagonjwa wakapone, waliofungwa na nguvu za giza wakafunguliwe milele, ambao walikuwa wanapambana katika maisha bila kujua ulinzi wako wakauone leo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Leo tunaangalia somo letu muhimu sana lenye kichwa kinachosema kujenga ngome ya kiroho maishani, sehemu ya kwanza. Kujenga ngome ya kiroho maishani, sehemu ya kwanza. Ukiona somo hili limewekwa sehemu ya kwanza na ya pili, ujue kwamba lina uzito ambao lengo letu sio kumaliza mada. Lengo letu ni kukufanya uweze kuelewa. Hebu sikiliza hapa kidogo. Umegundua kuna Wakristo wengi sana ambao wanapata vitisho au mashambulio ya kiroho, na yanakuwa ni mara kwa mara. Si kwamba hawajampokea Yesu, si kwamba hawaombi, sio kwamba hawa watu hawaendi kanisani, lakini wanashambuliwa mara kwa mara. Sasa ukikaa chini ukachukulia kwamba maisha ya kimwili ni picha tu ya maisha halisi ya kiroho, ndipo utajua ya kwamba kuna namna tunaweza tukajenga ngome ya kumzuia adui asiendelee kushambulia. Zamani walipokuwa wanaishi katika miji yao, ukisoma habari ya Yeriko ilikuwa ina ngome, Yerusalemu ilikuwa ina ngome. Nenda kaangalie miji mikubwa kama miji iliyojengwa na Wasumeria, walikuwa wanajenga ngome. Kule Babel ilikuwa ni ngome kubwa sana imejengwa. Ukisoma Biblia katika jicho la kiroho, utagundua Biblia imeeleza mfumo wetu wa maisha ya kiroho hivyo hivyo. Kuna ngome zinatakiwa kujengwa ili kuzuia au kupunguza mashambulizi ya adui kabisa.
Tumekuwa makini kujenga nyumba na kuweka milango yenye nguvu, lakini tumesahau kutengeneza milango yenye nguvu ya kiroho. Ndio maana leo tunaanza kuangalia sehemu ya kwanza ya namna anavyoweza kujenga. Mtu anakuambia, mchungaji, nimeshangaa ya kwamba nimeshambuliwa na jambo hili tena limetokea, kabla hujakaa sawa lile tena limetokea, hujakaa sawa limetokea. Mfuatiliaji wa masomo yetu ya Jumatano, kila Jumatano mwaka tangu ulipoanza saa 4 usiku muda kama huu, tumekuwa tukiangalia mfululizo vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuharibu maisha yetu. Nakumbuka tuliongelea habari ya mtu kuweka tumaini katika vitu vyake. Tukaona Daudi alipoweka tumaini kwa majeshi yake, nini kilitokea? Alipata shambulio, maana aliondoa ulinzi wa Mungu akaweka ulinzi wake. Mnakumbuka tukaona pia jambo lingine la msingi sana ya kwamba watu walipoondoa imani katika ulinzi wa Mungu wakaweka ulinzi imani yao katika fedha na kubana kwao uchumi wao, nini kilitokea kwenye Malaki sura ya 3? Tukaona ya kwamba hata tunapoongelea habari ya zaka na sadaka, hatuongelei habari ya kumhonga Mungu, maana Mungu ana kila kitu. Tunaongea habari ya kumpa Mungu stahili yake, kumpa heshima yake kama muumbaji. Tumetazama yote hayo. Leo tunaangalia sasa sehemu nyingine muhimu ambapo ni habari ya ujenzi wa ngome. Umewahi kujua kwamba ngome inaweza ikajengwa ya kiroho kwako na kuzuia mashambulizi kwa watoto wako, kwa familia yako, kwa biashara yako, kwa shule yako, alafu hapa kila mmoja katika area yake. Maana mtoto wa Mungu, unisikilize hapa, maisha yetu tunayoishi sisi tunaweza kuonekana kwamba tunaenenda katika mwili, lakini maisha yetu ni ya kiroho. Kazi yako ile ni ya kiroho, usichukulie kawaida. Ndio maana hata kuipata adui alikushambulia sana. Ile biashara yako pia ni ya kiroho, usichukulie kama ni eneo tu la kiuchumi. Ile ni kambi ya kijeshi ya Mungu. Kwa hiyo lazima uelewe mambo jinsi yanavyokwenda. Mmeangalia jinsi hii vita inavyoendelea kati ya Israeli na Marekani, wameshikana kwa kitu kimoja, wakapigana na Iran. Umeona wakati Israeli akishambulia au Marekani akishambulia Iran, Irani anashambulia Kuwait, anashambulia United Emirates. Kwa nini? Hawezi kufika Marekani. Kwa hiyo anashambulia maslahi. Shetani hawezi kumfikia Mungu kule alipo. Kwa anachofanya ni nini? Anaposhindwa kumfikia Mungu, shetani anaweza kukufikia wewe. Na hii ikusaidie kwenye maisha yako ili uweze kujua ya kwamba wewe ni nani. Sikiliza vizuri. Ukiona unatenda kazi yoyote ile na shetani hakushambulii, jua umekuwa rafiki yake. Ndiyo, hiyo ndiyo kanuni. Sikiliza hii. Maisha ya Mkristo yanafanana na mji huu ambao tumesema unajengwa. Tunaishi katika ulimwengu ambao una mashambulizi ya wazi na ya siri dhidi ya imani yetu. Shetani hushambulia akili, moyo, tabia, familia na mahusiano yetu na Mungu. Hapo ndipo anaposhambulia zaidi. Ndiyo sababu Mungu anatuita kujenga ngome ya kiroho, ngome inayojengwa si kwa mawe wala saruji, bali kwa Kristo, neno lake, maombi, imani na utii. Mungu aweze kutusaidia sana. Rafiki yangu, Mungu hatuachi tupigane vita peke yetu. Nguvu zake zinazidi nguvu za adui. Malaika wake wanasimama karibu. Neema yake inafanya kazi hata pale ambapo hatujui. Hicho ndicho uweze kukielewa vizuri. Lakini shida iko wapi sasa? Watu wamekuwa wakipata ujuzi wa mambo mengi, lakini wakasahau ujuzi wa mambo ya kiroho. Hosea anataja hili kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 fungu la 6. Anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sikiliza vizuri ile andiko. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa kinachoponza mtu hapa si kwamba hana silaha za kiroho, si kwamba hana vifaa vya kujenga ngome. Ni kwa sababu kinachomsababisha hapa apate hasara au mie ni kwa sababu hajajua namna ya kujenga ngome ya kiroho katika maisha yake. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kuna watu hawagusiki. Nikisema hawagusiki, sina maana hawashambuliwi, lakini kila ukijaribu kuwashambulia inakula kwako. Mpaka unaweza ukajiuliza, hivi hawa watu wakoje? Hawa watu wakoje? Kuna watu ukijaribu kuwasengenya unapigwa wewe, kwa sababu unajaribu kuwaharibu, Na kumbe unavyofikiri unamharibu yeye, kumbe unapambana na territory ya kimungu na kambi ya kimungu. Kwa hiyo Mungu atakuja kushambulia hilo eneo, si kwamba hakupendi wewe, ila anashambulia roho iliyoko ndani yako. Mpaka unajiuliza, hii mbona inakuwa hivi? Sikiliza rafiki yangu uliyeko hapa unayenisikiliza, wote sisi ni watoto wa Mungu, lakini hatuwezi kuwa na ujuzi sawa. Na ndio maana katika karama za Roho Biblia inasema akawapa wengine karama kwa Roho huyo mmoja, wengine wakapewa miujiza, wengine wakapewa imani. Imani ni imani ambayo ni karama, sio ile imani ambayo kila mtu anayo. Hii ni tofauti kabisa. Lakini anasema wengine wakaitwa kuwa wachungaji, wengine wakaitwa kuwa walimu. Unaona jinsi anapangilia vizuri. Wengine wakaitwa kuwa mitume. Alafu Mtume Paulo anapoelezea hizi karama anasema sio wote ambao ni wana hizo, wengine kunena kwa lugha, wengine kutafsiri lugha, wengine kupambanua roho. Lakini kuna wengine, mtu mmoja amepewa karama tano, zote anazo. Mungu anaangalia tu, huyu nitampa tano, maana ubongo wake unaweza kubeba tano, anampatia hizo. Sasa anapoongelea karama za Roho anasema zote hizi ni kwa lengo la kujenga mwili wa Kristo. Ukisema kujenga mwili wa Kristo ni nini? Ni wewe uweze kufaidi kwa karama zangu, na mimi nifaidi kwa karama zako, na yule afaidi kwa karama za mwingine. Kila mmoja afaidi kwa karama ya mwenzake, maana hakuna aliyepewa zote. Unaweza ukapewa nyingi, lakini huwezi kupewa zote. Sasa twende vizuri hapa sasa. Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Hili nimelitumia kama mifano kila nikifundisha. Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12. Lakini utagundua kwamba katika wale 12 Yesu alikuwa na wanafunzi ambao walikuwa karibu na yeye zaidi, Petro, Yakobo na Yohana. Lakini katika hao ambao walikuwa karibu zaidi na Yesu, kuna mmoja alikuwa zaidi kuliko wote ambaye ni Yohana. Yohana kuna kitu alijua kuliko wenzake. Kaa chini usome vizuri historia yao, uone na jinsi walivyo, utagundua kuna vitu alijua tofauti. Na kwa sababu Yohana alikuwa anajua vitu tofauti kabisa na wenzake, hata maisha yake yalikuwa tofauti. Ndiye mwanafunzi ambaye alichemshwa kwenye mafuta, mafuta aligoma kumuunguza. Ndiye ambaye alipelekwa Patmo, sehemu ya upweke kabisa, wamtenganishe na watu ili aweze kufa kwa sababu ya kutenganishwa na watu, lakini kule ndiko akapata maono. Utajiuliza, kwani Mungu ana upendeleo? Mungu ana upendeleo, lakini ni kwamba kila mtu atakula, kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake kiroho. Pasta, sasa mbona kama haikai sawa hiyo? Sikiliza vizuri, Yesu mwenyewe alisema sawa sawa na imani yako pokea. Imani hutokana na kusikia neno, ujuzi. Mungu atusaidie hapo sana. Nasikia. Ngome ni nini? Ngome ni mahali pa usalama, kimbilio na ulinzi. Katika Biblia Mungu mwenyewe anaelezewa kama ngome ya watu wake. Kwa hiyo kuna mtu ambaye wewe unamchapa hapa, au mnapambana kiroho kwa sababu ya zile roho ambazo ziko ndani yenu. Mnapambana hapa. Wewe unapojaribu kumshambulia na mishale yako, mwenzako unapomkimbiza anakimbia, anaingia kwenye ngome, alafu ile ngome ni Mungu mwenyewe. Alafu unakuja kichwa kichwa. Nahitaji uelewe hili ili unapopambana na bosi wako kule kazini, ujue sio bosi anayekuchukia, ni roho iliyoko ndani yake. Ujue ngome ya kukimbilia ni wapi. Katika kufundisha neno la Mungu au kuhubiri, moja ya kazi ngumu kabisa ni kuhubiri au kufundisha. Kiukweli ni kufundisha, kwa sababu kwa mujibu wa kitabu kinaitwa Wajumbe wa Kristo, mwandishi Ellen White anasema ya kwamba laiti tungefundisha zaidi na kuhubiri kidogo. Kwa nini? Profesa wa chuo kikuu anapoingia darasani anafundisha watu waliofaulu kitu fulani ndio wakaja darasani kwake. Ili ujiunge na chuo kikuu kuna sifa lazima uweze kuzifikia kielimu ndipo uweze kwenda chuo kikuu. Lakini hatuna sifa za kielimu za kumfanya mtu aje kanisani. Mtu anakuja kanisani wote na elimu zao wote, slow learner, faster learner, wote wanakuja kanisani. Wote wanatakiwa wafundishwe na huyu mhubiri ili waweze kuelewa. Sawa? Hata mimi hapa ninavyoongea hapa, wewe unanitazama kwenye YouTube, kuna mtu yuko Marekani, kuna mtu yuko Canada, kuna mtu yuko Kenya, kuna mtu yuko Uganda, kuna mtu yuko wapi, wote wananisikiliza.
Wana background tofauti na maisha yao tofauti, kila mmoja ananisikiliza. Ndio maana wakati mwingine nikiona mtu ana comment kitu ameelewa tofauti na nilivyosema, huwa mimi hainishangazi wala hainipi pressure, kwa sababu najua hata hivyo kama nimepata watu 5,000 ambao wamenielewa, lakini mmoja ameshindwa kunielewa, nasema Bwana asifiwe angalau, yani angalau, maana ni kazi kubwa sana. Sasa sikia hapa tunavyoenda vizuri sasa. Sikiliza vizuri. Wanafunzi wa Yesu ambao mojawapo ni Yohana, yeye alielewa zaidi. Njoo angalia katika wafalme wa Israeli walikuwepo wengi. Sauli hakumwelewa Mungu, Daudi akamwelewa Mungu. Lakini pamoja na yote unaweza ukaona kwamba Daudi pamoja na kumwelewa Mungu kuna vitu ambavyo alimisi. Yehoshafati wa uzao wake akaja akaelewa zaidi kuliko baba yake. Elimu ya kimungu itaendelea kuongezeka. Usiache kujifunza. Kila siku endelea kujifunza. Kwa hiyo ngome ni mahali pa usalama. Kwenye kitabu cha Zaburi 18 fungu lile la pili, anasema Bwana ndiye jabali langu, ngome yangu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu nitakayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na mnara wangu mkuu. Umeona hizi sifa ambazo Daudi amezitaja hapo? Bwana ndiye, Bwana ndiye ametaja. Kwa hivyo tuanze kidogo. Bwana ndiye jabali langu, ngome yangu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu nitakayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na mnara wangu mkuu. Hizi ndizo sifa ambazo anataja kuhusu Mungu Daudi. Mkristo anapojenga ngome ya kiroho anajifunza kumtegemea Mungu kama kimbilio lake katika kila hali ya maisha. Mfanye Mungu kuwa kimbilio lako katika kila hali ya maisha. Rafiki yangu unayenisikiliza hapa, Mungu amekupa neema ya kufungua Hope Channel leo. Hii ni neema yake. Mungu anahitaji uweze kujua hii siri ya kwamba unapaswa kumkimbilia yeye kwa hali yoyote. Nikisema hali yoyote, ninamaanisha hata ukiwa una upungufu wa imani, usikimbilie kwa pasta kwanza, kimbilia kwa Mungu kwanza. Mungu ndiye akuelekeze kwa pasta. Ndio unasikia zile kauli Mungu anasema, tazama namtuma mjumbe wangu. Mungu atatuma mtu atakaye kusaidia kuimarisha imani yako na kuifufua tena. Unapokuwa na mashaka, usiogope kumwambia Mungu kwa hili nina mashaka. Unapojisikia kuishiwa nguvu, usiogope. Na Mungu anapokuongezea ufahamu wa kiroho, ufanyie kazi ule ufahamu. Nakupa mfano sasa, sikiliza vizuri hapa. Katika maisha yetu ya kiroho kuna wengine wako darasa la kwanza, kuna darasa la pili, kuna la tatu. Kila mmoja ana level yake. Anayepima hizo level ni nani? Ni Mungu, sio mimi, sio wewe. Kwa hiyo hakuna kumwona mwenzake hapa kwamba fulani yuko bora, fulani yuko juu. Hapana, anayejidhania kuwa amesimama angalie asije akaanguka. Lakini lengo langu la kutamka haya ni hili: Mungu anakufunulia ujuzi kwa hatua, na kuna hatua ukifika, ile style aliyokufundisha mwaka jana, mwaka juzi, hutaitumia tena kwa sababu imepitwa na wakati. Lakini style hiyo inaweza ikamfaa mtu mwingine ambaye yuko kwenye hiyo level. Mfano ni upi nautoa hapa? Kiuhalisia kabisa, watu wengi mambo yao yanaharibika kwa sababu wanaifunua mipango yao katika ulimwengu wa kiroho na kuongeza mashambulio ya kiroho kutoka kwa adui, kwa sababu walifunua mipango yao wenyewe. Piga picha ya chakula kizuri kimewekwa katika sahani, na kile chakula kilipowekwa pale kuna sahani mbili za vyakula, vyote viko sawa, sahani ziko sawa, lakini chakula cha kwanza au sahani ya kwanza imefunguliwa, iko wazi, na sahani ya pili imefungwa. Ni sahani ipi ambayo nzi watakimbilia zaidi? Nzi watakimbilia sahani iliyoachwa wazi. Sahani iliyofunikwa, hata kama ina harufu nzuri, watakuja, lakini wataishia kushika huku juu. Kuna watu mambo yenu yameharibika kwa sababu mnapenda show off. Kila mpango wako unatangaza, unasema leo nina hiki, nina hiki, mtoto wangu amefaulu hivi. Na nia ya kwako ya kutangaza yale matokeo ya mtoto sio kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba una mtoto mwenye akili. Umefunua chakula mbele ya nzi wengi.
Kwa hiyo wanapokuja kushika kile chakula pale, nzi hawaondoki bure, wanaacha pale aina ya vimelea na wadudu na bakteria ambao wanaozesha chakula. Mwenye akili ya kiroho na afahamu. Sio kila atakayeelewa neno hili. Lakini pasta, si Mungu yeye ana nguvu ya kila kitu. Relax, usikimbilie chuo kikuu wakati wewe uko darasa la 3. Kwa usije ukaiga watu hata siku moja. Kwa taarifa yako, Yesu alitenda miujiza mingi, lakini ilipokuja hoja ya kupumzisha mwili, hakutenda muujiza, alipumzika. Wanafunzi wake wenyewe aliwaambia pumzikeni, lakini yule yule aliyeumba mwili, yule yule aliyeponya magonjwa. Mungu atusaidie sana. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa baada ya yote haya nini baadaye? Mkristo anapojenga ngome ya kiroho anajifunza kumtegemea Mungu kama kimbilio lake katika kila hali ya maisha. Ndio nimesema kila hali ya maisha, kila hali ya maisha. Kwenye kumtegemea Mungu sio kuishi kizembe. Kwenye kumtegemea Mungu ni kutafuta ufahamu kutoka kwake. Ndio maana yake hiyo. Unakumbuka Yesu alikuwa anaponya wagonjwa, alafu anamwambia mtu usiseme. Yesu mwenyewe anasema usiseme. Huyo ni Yesu huyo. Yesu mwenyewe anamwambia mama yake, una nini na mimi? Saa yangu bado. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukaona kama vile mbona kama Mungu anaonekana dhaifu. Issue sio dhaifu, ni timing. Muda bado haujafika. Watu watajua tu kwamba una nini, lakini muda wake bado. Watu watajua una mtoto mwenye akili, lakini muda wake bado. Watu watajua ya kwamba una biashara nzuri, watajua tu, watajua, lakini muda wake bado. Muda wake bado. Lakini pia usiishi kwa woga pia. Baada ya kujua haya tena usiishi kwa woga. Hapana, acha woga. Kwa nini nasema acha woga? Soma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 1 fungu la 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Kwa kuna nguvu ya Mungu inakulinda mpaka leo, inakulinda. Tutakapoenda sehemu ya pili ya somo hili Jumatano ile nyingine, utaona malaika maalum waliowekwa kwa ajili ya kulinda kila kitu chetu. Ndio malaika nao wana mgawanyo wa madaraka na kazi, hawafanani. Ndio sababu kitabu cha Ufunuo kinakwambia alipopiga pigo juu ya maji, anasema nami nikamsikia malaika wa maji akisema, amestahili kunywa damu ya watu waliowaua. Kwa nini nasema malaika wa maji? Ni kwa sababu kuna malaika ambaye kitengo chake ni. Nenda ukaangalia takati shetani anapoangamizwa mwishoni kwenye kitabu cha Ufunuo. Anayekuja kumfunga, kuna malaika anayekuja mwenye nguvu kuu na mnyororo mkubwa. Sio kila malaika anakuja. Kuna malaika maalum kwa ajili ya kusaidia ufike safari yako salama. Kuna malaika maalum kwa ajili ya kuwasaidia wamama waweze kujifungua vizuri. Hata ukiona daktari amefanya operation mpaka mtoto amezaliwa vizuri, nenda angalia jambo hilo kiroho, ni kwa sababu kuna malaika amesimamia hilo zoezi. Sasa usiache ufanye kazi wewe peke yako bila kushirikisha Mungu. Nilipenda sana wakati wa mkutano ulikuwa unaendelea pale Tanzania, walikuwa wanaendesha mkutano hivi karibuni kule Njombe Net Event. Akasema vizuri dokta aliyefundisha somo la afya, daktari amefundisha, mcha Mungu, anasema hivi, mtangulize Mungu hata ukienda hospitali. Ninakubaliana na yeye kwa 100%. Kwa sababu huyo Mungu ukimtanguliza atakutanisha wewe na daktari sahihi. Sio kila daktari ni wa kwako. Mungu atusaidie sana. Mnalindwa na nguvu za Mungu. Hii si ahadi ya maisha yasiyo na mapambano. Ni ahadi ya ulinzi wa kimungu ndani ya mapambano. Nguvu zinazotuzunguka ni kubwa kuliko nguvu zinazotushambulia. Hili nimelikazia katika masomo mengi sana, wale ambao wamefuatilia. Najua kwamba kuna saa tunasahau, lakini tuendelee kukumbuka zaidi. Natamani hii sentensi kama ungeweza kuiandika au kuendelea kuisikiza pale nyumbani kwako, nami nairudia tena hii sentensi. Hii si ahadi ya maisha yasiyo na mapambano, ni ahadi ya ulinzi wa kimungu ndani ya mapambano. Nguvu zinazotuzunguka ni kubwa kuliko nguvu zinazotushambulia. Ukishaelewa kwamba aliye upande wetu ni mkuu kuliko wao, utalala hata wakati dhoruba ikiwa inapiga boti, inapiga meli, inapiga mashua, lakini bado umelala. Na saa ikifika, hata kama ukiamka ukaamua kuchota maji na kuyatoa nje ya boti yako, ni kwa sababu umeelekezwa hivyo na Mungu.
Kwa sababu hiyo ndio njia ambayo ameamua. Lakini sio kila saa itakubidi kuchota maji. Kuna saa itakubidi kutamka, upepo tulia. Na wengi hii mbinu wameshindwa kuijua kwa sababu, au kuitumia, au wanajua hawaielewi, kwa sababu tumefundishwa kuomba, lakini kuna mambo ambayo kiukweli hayapaswi kuombewa, yanatakiwa kutamkiwa. Amin, amin nawaambia, atakayewaambia mlima huu ng'oka, hasemi atakayeomba, atakayeuambia. Yesu alipoamka pale wakati anamwamsha, mwalimu tunaangamia, akasema upepo tulia. Tena lugha ya Kiingereza ndo walitohoa vizuri katika lugha ya Kigiriki ambayo nimeipenda sana. Kiswahili kinasema tu tulia, upepo tulia. Lakini kiukweli kwamba peace be still. Alitanguliza neno amani. Neno amani ni positive, ni neno chanya. Amani. Yaani ninachoamrisha ni amani, alafu tulia. Maana amani na migogoro havikai pamoja. Mwanga wa amani unapokuja, utulivu unafuata. Haleluya. Unanitazama, sijui kwamba unapitia changamoto gani leo. Amani na utulivu vije kwako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa katika kujenga ngome ni kujua hiki kwamba Mungu ndiye kimbilio letu, ni kujua kwamba tunalindwa. Sasa elewa ya kwamba vita ya kiroho ni uhalisia usioonekana. Huwezi, yani uzuri ni kwamba kutokuamini kwako kwamba hii vita ipo au haipo hakubadilishi ukweli kwamba ipo hata kidogo. Haibadilishi hata kidogo. Hey. Watu wengi huamini tu kile wanachoweza kuona, lakini Biblia inatufundisha kuwa kuna vita vinavyoendelea nyuma ya pazia la mambo yanayoonekana. Hili lisikufanye uwe na uoga, ila likufanye ujue kupigana kutokea kwenye ushindi ambao Yesu alitupatia katika msalaba wa Calvary. Na lazima akili yetu iwe trained, lazima ifundishwe. Tuangalia tunapoenda huko mbele, lazima akili yetu ifundishwe kumwamini Mungu. Kwa sababu akili yetu kwa asili, kwa njia ya mwili, imefundishwa kuamini kinachoonekana, kuamini uwezo wetu, kujiamini sisi wenyewe. Lakini inatakiwa ifundishwe siku hadi siku ili kumwamini Mungu na uwezo wake na nguvu zake. Ndio sababu ni vizuri kujilisha story, habari za mambo ya Mungu na nguvu za Mungu. Rudia katika maisha yako, ziongee zaidi, zikae kwenye akili yako, ziingie kwenye subconscious yako, ili hata kama ukiwa umelala usingizini ukaota lindoto libaya, badala ya kusema mama yangu we, unasema kwa jina la Yesu, kwa sababu ndiye aliyeko ndani yako, ndiye amejaza subconscious yako. Ngome yako iko imara, ngome yako imejengeka vizuri kabisa. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yani ulimwengu usioonekana. Kuna ulimwengu usioonekana. Ndugu yangu, niseme tu hivi, kiukweli ulimwengu usioonekana una vitu vingi kuliko ulimwengu unaoonekana. Siku moja tukishamaliza hii vita ya kiroho, itakapoisha, Yesu akija akituchukua kwenda mbinguni, tutaonyeshwa haya mambo yote, tutayaona jinsi yalivyo. Ndio sababu kwa mujibu wa Biblia, atakapokuja Yesu, atakapotuchukua mbinguni, tutakaa naye miaka 1000. Na hii miaka 1000 kule mbinguni itakuwa ni miaka ya kufundishwa. Kuna maswali mengi ambayo tutakuwa tunajiuliza, tutapata majibu yake hapa, tutapata siku hiyo. Na tutaona huu ulimwengu jinsi ulivyo wa kiroho. Kuna matendo ambayo Mungu alikuongoza kuyatenda, sio kwa sababu tu ni matendo ya mwilini, lakini alikuwa na kitu fulani kiroho. Siku ile utafunuliwa yote haya utayajua. Mchungaji, wa sentensi sikuelewi. Ngoja nikueleweshe kidogo sentensi hii. Unakumbuka mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mjane? Huyu mwanamke alikuwa anaishi wakati wa nabii Eliya, njaa ilipopiga, na Eliya akatumwa na Mungu kwenda kwa mwanamke wa Sarepta. Mungu alimwambia Eliya kabisa, nimemwandaa. Yule mama alikuwa hajui kama ameandaliwa, ila yeye aliona mgeni akiwa anamtembelea nyumbani kwake, na mgeni aliomba maji. Mnakumbuka story hii vizuri kabisa. Mgeni alipoomba maji akatoka hapo, mgeni huyu tena akaomba mkate. Mama akamwambia sina. Hapo hapo umeomba kitu kikubwa, sina, kwa sababu hiki kilichobakia hapa ni kwamba nile na mimi nife tu na mtoto wangu. Akaambiwa hakika yake havitakauka. Yule mgeni akaja na baraka. Kwa hiyo Mungu alihitaji kumbariki mwanamke mjane kupitia kwa Eliya.
Na mnakumbuka mtoto wake alikufa. Mtoto wake alikufa, na yule mama akamwambia Eliya, umekuja katika nyumba yangu ili Mungu aikumbuke dhambi yangu. Unajua kabisa kwamba yule mama alikuwa anamjua Mungu wa mbinguni, na sasa Mungu amemuua mtoto wangu. Kwa lugha nyingine yule mama anasema, ninajua nikiweka connection na mtu wa Mungu mbingu zinanitazama. Sasa zimenitazama zikaona uovu wangu, kitu ambacho nilikuwa ni mawazo feki, hayakuwa halisi. Hata wewe kuna saa unawaza vibaya. Na Eliya naye, kwa sababu Eliya mnamjua Eliya, mimi na watu kwenye Biblia nikiambiwa niwapatie makabila yao waweze kwenda, kwa mfano ingekuwa ni kule Tanzania, Eliya na Petro kwao ni Tarime, ndio maeneo yao, wanatakiwa wakakae kule. Eliya na Mungu wanaongea vitu wazi wazi bila mjadala, hakuna kona. Eliya akashika mtoto maiti akaenda kwenye chumba, akamwambia Mungu maneno yale yale, Mungu, nimekuja kwenye hii nyumba ili uikumbuke dhambi ya huyu mama. Lakini anaomba vile vile kibabe, Mungu anasikia, mtoto anafufuka. Pastor, unamaanisha nini? Nani ajuae? Mungu aliona ya kwamba baada ya mauti ya baba yake na yule mtoto, maana unakumbuka ni mama mjane, amefiwa na mume, ambaye alikuwa anafuata kufa alikuwa ni yule mtoto. Lakini katika ulimwengu wa kiroho, ili kuweza kuzuia kifo lazima pawe na sababu. Naongelea habari ya sheria za kifalme. Mungu hawezi kuingilia jambo, kuintervene tu hivi hivi, maana atakuwa amevunja sheria za kwake. Kwa ili sheria itimizwe na mtoto bado aweze kuokolewa, lazima jambo lifanyike. Nini lifanyike? Akamtuma Eliya mwenye njaa. Mama akakubali kumpa chakula. Kwanza unga haukukoma, alafu tena na mafuta yaliendelea kuwepo. Isitoshe, ile roho ya kuua yule mtoto ilipokuja, mtoto yule akafa kweli kweli. Oh, haleluya! Mungu kuna wakati mwingine hazuii vitu kufa, ila analeta ufufuo. Haleluya. Najua kuna mtu ambaye unanitazama, hii ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo ili kufikia hizo process zote, mama angelijua ya kwamba mkate na maji aliyompa Eliya ni safari ya kulisha hii familia ili isipotee, ili baadaye mauti izuiliwe kwa mtoto. Lakini mama alikuwa anafanya yote haya kwa nia tu ya kumtumikia Mungu kabisa. Mnakumbuka katika masomo yaliyopita nimesema usitoe sadaka kwa lengo la kumhonga Mungu, toa sadaka kwa lengo la ibada. Mtoto alipokufa akafufuka. Nenda kaangalia story ya Elisha, the same. Mwanamke ambaye alimjengea nyumba Elisha, wakati Elisha alipohitaji kumlipa kiroho. Mungu atusaidie. Kuwa mtu wa Mungu saa nyingine hakuondoi ubinadamu wako. Usije ukachanganyikiwa hapa. Elisha alikuwa ni mtu wa Mungu kabisa, lakini wakati amepewa nyumba akapendezwa na ile nyumba, akaambia Gehazi, mwite huyu mwanamke ili tuweze kumbariki hapa. Na si kwamba zile baraka za mtu wa Mungu hazisikii kwa sababu eti ametumia emotions kwa sababu ya kufurahia. Zinatenda kazi pia. Ndio kitu cha ajabu, Mungu ni complicated. Akabarikiwa akapata mtoto, lakini kabla ya hapo alipoambiwa sema lolote, mama alijibu akasema, naishi kwa nchi ya watu wangu wenyewe, niko katikati ya watu wangu wenyewe. Yaani kwa lugha nyingine, wakati nakujengea nyumba sikuwa na lengo lolote la kuhonga wala kwamba eti nipate kitu. Mimi lengo langu ilikuwa ni kumwabudu Mungu, nimejua wewe ni mtumishi wa Mungu, simple. Ndipo akaja kupata mtoto. Tutaelewa haya mambo zaidi. Kuna mambo tunatenda, kumbe tunajenga ngome ya kiroho kwa ajili ya maeneo. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Sikiliza rafiki yangu, Shetani hawezi kusoma mawazo yetu kama Mungu anavyojua, lakini anajifunza tabia zetu, udhaifu wetu na maneno ambayo mara nyingi tunashindwa. Mnakumbuka nimewaambieni huko nyuma kwamba usipende kujitamkia udhaifu, kwa sababu shetani hana uwezo wa kusoma akili yako. Hawa watu unavyosikia wanakuambia mind readers, mind readers ni story, ni story. Lakini mchungaji, mbona kuna watu wengine ambao unakuta ya kwamba kweli nilikutana naye akanishika mkono akataja mambo yangu. Achana zile clip unazoziona kwenye social media, zingine zinatengeneza ni content watu wanatengeneza. Lakini ikatokea umekutana na mtu akajua kabisa unachokiwaza kwa dakika hizo hizo. Kuna kitu kinafanyika ambacho wewe katika ulimwengu wa kimwili ukioni. Kwa hiyo kinakusurprise kweli kweli. Ni kwamba kuna namna wanakuchezea, wanakutrick. Unaongea mambo yako wewe bila kujua kwamba unaongea, alafu yeye anayarudia, lakini yeye anaweza kuyasikia. Hizi ni trick. Ulimwengu wa kiroho una upana wake sana, kiasi kwamba kuna vitu vingine ukiviona kama hujui unasema hey, huyu mtu ana uwezo. Hakuna mwenye uwezo wa kusoma akili ya mtu, ni Mungu peke yake.
Mashambulizi yake huyu shetani huja kupitia majaribu, kukata tamaa, hofu, kiburi, tamaa, mafundisho ya uongo na uzembe wa kiroho. Hapo ndio maeneo yake ambayo anayatumia sana katika kushambulia watu hapo. Mkristo yeyote asiyejua kuwa yuko vitani tayari yuko katika hatari kubwa. Lakini Mkristo anayejua na anayeomba amepewa silaha ambazo adui haziwezi kuzishinda hata kidogo. Kuna kitabu nimeandika kinaitwa Namna ya Kuzishinda Nguvu za Giza. Watu wa Kariakoo wanajua sana habari zake, maana kilitawanywa kwa wafanyabiashara wengi sana Kariakoo wakakisoma kile kitabu. Ninapokea shuhuda za ajabu. Mfanyabiashara mmoja amenitumia ujumbe, yeye anasema alipata wale wajumbe wakiwa wanapita pita pale wakampatia kile kitabu. Yeye ni Muislamu, anasema nilipokiona kwanza nilikataa. Nadhani wale ambao walisambaza kile kitabu wanaweza kukumbuka story hii. Anasema nikakataa mchungaji, nimekataa, nikamwambia mimi hapana. Lakini wakamwambia chukua tunakupa bure, chukua tunakupa bure. Anasema nikapokea kile kitabu. Anasema nimekuja ukisoma, anasema ndani yake nikaja kusoma vitu ambavyo vimeitesa familia yangu kwa muda mrefu, ikiwepo biashara ambayo walikuwa wanaifanya. Akafuatilia yale maelekezo, biashara imefunguka, sasa hivi ana maduka mawili. Sasa mengine usitake nikwambie nini kimeendelea baada ya hapo. Sasa nataka kusema hivi, Mkristo asiyejua kuwa yuko vitani tayari yuko katika hatari kubwa. Ni kweli ya kwamba tuko vitani. Sasa twende, kabla ya kufunga kipindi chetu, nataka tuangalie nguvu ya ngome ya Mungu. Kabla ya kuendelea huko kwenye masuala ya kujenga ngome, tunahitaji kuona jinsi nguvu ya ngome ya kimungu jinsi ilivyo. Huko ndiko tunakohitaji tuweze kuendelea zaidi ya hapo. Sikia. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la 10, nitasoma Kiswahili cha zamani alafu nitasoma Kiswahili cha kisasa na kukumbusha tena unayefuatilia. Najua usiku umeenda sana kwa wale ambao wanaangalia live sasa hivi, lakini Mungu aliyekupa ujasiri wa kusikiliza na ukaacha kitanda, kuna kitu anahitaji leo akufunulie, ambapo pamoja na Ukristo wako kuna mashambulio umeyapata. Ukijua nenda kafanyie kazi. Sikiliza maneno kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza fungu la 10. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, na pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Hili ni shitaka la shetani, anamshitaki Ayubu. Shetani kila akijaribu kushambulia mali za Ayubu alikuwa anakutana na ngome. Akijaribu kupiga watoto anakutana na ngome. Akijaribu kupiga ng'ombe anakutana na ngome. Akijaribu kupiga kondoo anakutana na ngome. Na matokeo ya ngome ikawa ni hii sasa. Turudi tena Ayubu 1 fungu la 10. Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake. Nenda vizuri, angalia hatua kwa hatua. Pamoja na nyumba yake, yeye kwanza umemzingira. Namba 2 anasema pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, mpaka listi hataji. Mwandishi wa kitabu hiki ni Musa. Na vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia. Mungu atusaidie sana. Huko tuendako tutakuwa na kipindi ambacho tutakuwa tunajifunza baraka ya kazi za mikono, na tutaombea hizo kazi za mikono pia. Alafu anasema nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Sasa angalia kwenye Kiswahili kile cha kisasa, kile ambacho anakisema kwenye Kiswahili cha sasa. Anasema hivi, je, si dhahiri kwamba wewe unamlinda pande zote pamoja na jamaa yake na kila kitu alichonacho? Wewe umembariki na mali yake imeongezeka katika nchi. Umeona hizi sentensi muhimu sana hapa. Anasema je, si dhahiri kwamba wewe unamlinda? Nisikilize vizuri leo. Mungu amekubariki, umepata ajira, unaajiriwa. Sikiliza na ili Roho Mtakatifu akusaidie kukusemesha ndani ya moyo wako ukalifanyie kazi. Tengeneza ngome ya ajira yako. Najua kuna mtu ananisikia sema, sasa mchungaji, tunajengaje ngome? Usikimbie haraka, acha papara. Twende kwa kina kwanza, tutaelewa. Nimekuambia hii ni sehemu ya kwanza ya somo. Tutaingia sehemu ya pili. Mungu amekubarikia wewe, umeingia kwenye ndoa. Tengeneza ngome ya kuzunguka ndoa yako. Mungu amekubarikia wewe, umekuwa na biashara, haijalishi ni ndogo, hakuna biashara ndogo mbele za Mungu. Tengeneza ngome katika biashara yako.
Hata kama utajifunza habari ya namna ya kutengeneza ngome hapo baadaye, haina maana ya kwamba mfumo wa kutengeneza ngome utakuwa ni mmoja. Kila mtu atafunuliwa na Roho Mtakatifu namna ya kutengeneza ngome, kila mtu kwa namna yake. Tutaangalia zile za jumla tu tukiingia sehemu ya pili, lakini nataka uone ngome ya Mungu ilivyo kubwa. Ina uwezo mkubwa ikijengwa kwako. Shetani alipojaribu alishindwa, akajaribu kushambulia Ayubu alishindwa, kwa sababu kulikuwa kuna ngome. Mali ya Ayubu ilikuwa ndani ya ngome hiyo, watoto wake walikuwa ndani ya ngome hiyo, afya yake ilikuwa ndani ya ngome hiyo. Kuna watu mnanisikiliza, hata kama una bima ya afya, hiyo bima umekuwa ukilipia lakini hujawahi kwenda hospitali. Halafu unajiuliza hivi imekuwa kuwaje? Nataka nikwambie kuna ngome kwa ajili ya afya tu, ipo, inajengwa, na kuna malaika anayehusika na habari ya uponyaji tu. Hey, sikiliza nikwambie, umesoma ile story wakati yule mgonjwa aliyekutwa na Yesu akiwa yuko pale analia, anamwambia sina mtu wa kuniingiza katika birika. Maneno yake anasema kuna malaika alikuwa anakuja anatibua yale maji. Anapotibua yale maji, mtu wa kwanza kuingia huyo ndiye anayepona. Katika hadithi za Wayahudi ambazo sio katika Biblia, wana mpaka jina la huyo malaika anaitwa nani? Nimesema hadithi, lakini kwa kifupi ni kwamba kuna malaika anayehusika na habari ya uponyaji peke yake wa afya. Kazi yake ni ngome, anaweka ngome katika afya. Umewahi kumwambia Mungu, nifundishe kujenga ngome katika afya yangu? Mungu atusaidie sana. Shetani hawezi kushambulia kile ambacho Mungu amekizungushia boma au ngome, isipokuwa kwa ruhusa ya Mungu na ndani ya mipaka aliyoweka Mungu mwenyewe. Hii ndio pointi muhimu sana. Tumeongea habari ya Ayubu akiwa amezungushiwa ngome na Mungu mwenyewe. Na ukisoma kitabu cha Ayubu maisha yake, utaona jinsi alivyokuwa anajenga ngome taratibu. Sikiliza nikwambie. Nenda ukasome vizuri story ya Ayubu, utagundua kwamba kati ya style ambayo alikuwa anatumia kujenga ngome kwa ajili ya watoto wake ni kwamba kila wakifanya sherehe wakirudi alikuwa anatoa sadaka kwa ajili yao. Nenda kasome. Tena anasema ikiwa walimkufuru Mungu moyoni mwao. Kwa alikuwa ni baba ambaye anajua kuwaombea watoto wake. Hiyo ni mojawapo ya njia ya kujenga ngome. Lakini nenda ukaangalie story ya Ayubu. Ayubu anataja wakati anaongea na kina Elifazi Mtemani na wenzake wote, Ayubu anaeleza staili yake nyingine aliyotumia kujenga ngome. Anasema ya kwamba wakati maskini walipoonewa mimi naliwasaidia. Hiyo ni ngome nyingine ambayo inajengwa hapo. Nenda taratibu tu utaona mbele ya safari. Sasa pointi muhimu ni hii ambayo nataka uweze kuibeba sasa. Ni kwamba hata kama wakati mwingine ukiona umepata mashambulio, kuna wakati utapata mashambulio, sio kwamba huna ngome, ila Mungu aliruhusu shetani aingie kwa sababu. Hiyo lazima ikae kwenye akili. Narudia tena sentensi hii. Shetani hawezi kushambulia kile ambacho Mungu amekizungushia boma au ngome, isipokuwa kwa ruhusa ya Mungu na ndani ya mipaka aliyoiweka Mungu mwenyewe. Ndio maana Mtume Paulo anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, na Mungu ni mwaminifu, haachi mjaribiwe kupita mwezavyo, na hata katika hilo jaribu Mungu alitengeneza mlango wa kutokea. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza, kuna saa katika ulimwengu wa kiroho kuna mjadala unaendelea. Kwenye somo lililopita nimesema hii habari. Unaendelea, fulani yuko hivi, Mungu anasema hapana, huyo yuko hivi. Mwisho shetani anasema umemkingia kifua sana, ungeacha tu nimjaribu. Yule mtu anakukufuru. Mungu anasema namjua, fanya ufanyavyo. Kwa hiyo ukiona ngome imeshambuliwa kwa ruhusa ya kimungu, sema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu baada ya hapo utatoka kama dhahabu. Hata pale Mungu alipomruhusu shetani kugusa Ayubu, ilikuwa si kushindwa, bali ni mpango mkubwa zaidi wa kudhihirisha utukufu wa Mungu mbele ya ulimwengu wa kiroho. Hey, pastor, hapo unamaanisha nini? Kuna utukufu wa Mungu hautaonekana kwenye ulimwengu wa kimwili tu. Kuna utukufu wa Mungu utaonekana katika ulimwengu wa kiroho, lakini katika ulimwengu wa kimwili hauonekani. Bado mchungaji, sijakuelewa. Kuna watu tunaoishi nao katika ulimwengu wa kimwili tumewadharau na kuwaona watu wa kawaida makanisani kwetu, hawana vyeo makanisani, wao wana vyeo vya kawaida ambavyo hata havina kishindo kikubwa, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni mabrigadia generals. Unashangaa kabisa kwamba kumbe jamaa ana nyota nyingi kuliko wewe, lakini pale kanisani unapomuona hajapewa hata uzee wa kanisa.
Hii itakufundisha kumheshimu kila mtu. Pastor, bado sijakuelewa. Sikiliza, unaweza ukawa na cheo kanisani cha duniani, lakini kile cheo hakitambuliwi mbinguni. Kwa hiyo hiyo usitutishe. Unajua mimi mzee wa kanisa bwana, tena mzee kiongozi, unajua mimi shemasi mkuu, unajua mimi ni mchungaji. Sikiliza, hujasoma habari ya Paulo anataja, anasema kwamba kuna ambao wanamhubiri Kristo kwa faida. Na Paulo anasema mimi sijali, kikubwa Kristo anahubiriwa. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwa vile huna jicho la kujua yupi anatambuliwa hapa na kule, waheshimu wote. Waheshimu wote. Aha, kwa nini nasema ni waheshimu wote? Hivyo ndivyo tulivyoelekezwa na Kristo yeye mwenyewe kwamba tuwaheshimu wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kutofautisha. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukapambana na halisi alafu ukapata matokeo mabaya. Sikia Ayubu sura ya 13 fungu la 15, ijapokuwa ataniua, hata hivyo nitamtumaini. Unasikia maneno ya Ayubu haya? Unaelewa Ayubu anajua kwamba kuna mahali Mungu anaweza akatenda kitu ambacho hukipendi, lakini kumbe kina faida kwako ila wewe hujui. Mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo nilipata ugonjwa ambao ulikuwa unakula ni vidonda kichwani vingi sana, vilikuwa vingi, nimesimulia baadhi, wanajua historia. Wakati mama ananiosha, nakumbuka alikuwa anaminya hiki kichwa, anakamua usaha kwenye kindoo, vile vindoo vidogo vya sadolin, ndipo alikuwa ananioshea pale. Kwa hiyo alikuwa anakamua kabisa, na akikamua kabisa unasikia akiachia ile mikono, unasikia kabisa panalia nchwi. Na wakati huo madaktari walikuwa wanapambana kunitibu, kati ya sindano ambazo nilizichukia ambayo nilichomwa wakati mpaka leo naikumbuka, inaitwa Cristapen. Lakini lengo la mama kunipeleka kule kwa ajili ya kuchoma ile sindano sio kwamba ananichukia, alikuwa ananipeleka kule kwa makusudi. Nakumbuka baba alikuwa yuko safarini, walikuwa wanafanya kazi maeneo mengine, kule Arusha, Moshi. Kuna wakati alikuja wakati wa likizo zake, amekuja ikabidi yeye ndiye anipeleke hospitali kwa ajili ya kuchoma ile sindano. Siwezi kusahau hilo tukio mpaka leo nalikumbuka, na najua hata huenda sasa hivi ananiangalia, yeye ameshasahau. Alinikamata miguu vizuri chini, akanibana kwenye miguu kabisa kabisa. Alafu dokta mwingine akafungua kweli nichomwe ile sindano. Nakumbuka nilimng'ata baba hapa. Wakati ule mimi nataka nichomwe sindano, lakini kumbe ilikuwa ni tiba. Sikiliza anachokisema Ayubu hapa sasa. Ayubu anasema ajaponiua, yani kama ni Mungu ndiye ameruhusu nipitie haya, hata kama itabidi kufa, ikiwa ni yeye, mimi nitaendelea kumtumaini yeye, maana najua ana nia njema na mimi. Haleluya. Hebu sikia nikusomee Kiswahili cha kisasa. Kwenye andiko hilo hilo, Kiswahili cha kisasa. Ayubu 13 fungu la 15. Mungu aniue akitaka, sina la kupoteza. Hata hivyo nitautetea mwenendo wangu mbele yake. Haleluya. Sikia Ayubu hiyo. Nimeipenda sana Kiswahili cha kisasa hiki. Mungu aniue akitaka. Yaani maadamu ni Mungu, kama anataka kuniua nimemruhusu kwa sababu namjua. Oh. Mnafahamu story ya Abrahamu wakati Abrahamu anaenda kumtoa Isaka. Hatukujua nini kilikuwa ndani ya moyo wa Abrahamu. Lakini wakati anaenda anatamka maneno Abrahamu kwa watumishi wake. Anawaambia mimi na kijana tunaenda kutoa sadaka, kisha tutarudi hapa. Nilipenda sana wakati wa mikutano yetu hapo katika ofisi jinsi ambavyo mgeni alivyoweka vizuri story hii ya Ayubu, mpaka niliipenda sana alivyoweka vizuri. Kati ya makatibu wa General Conference mmoja wapo aliweka vizuri kabisa kwamba anasema tutarudi wakati anaenda kuchinja mtoto. Anayetufunulia vizuri kuelewa jamaa alikuwa anamaanisha nini ni mwandishi wa kitabu cha Ibrania. Anasema alimtumaini yeye awezaye kufufua wafu. Wow. Kwa hiyo ni kana kwamba alikuwa anasema nitamtoa sadaka kwa kuchinja, lakini natumaini huyu Mungu anaweza kumfufua, kama sio sasa, hata katika huko baadaye. Mungu atusaidie sana. Ukisikia Ayubu alijengewa ngome, alikuwa na uhusiano na Mungu wa karibu. Sio haki kwa matendo, ni haki kwa imani. Imani, yani alimwamini Mungu, aliamini kisichoonekana.
Unajua stori ya Ayubu mwishoni kabisa, baada ya mambo yote kupita, anamwambia Mungu, nilikuwa nasikia habari zako, ila nimekuona kwa macho, sasa ninatubu. Kwa nini Ayubu anatubu? Anatubu kwa sababu baada ya lile tukio alipata darasa la juu, alivuka kiwango cha ufahamu wa kiroho. Na mimi nakwambia yoyote unaoyapitia leo, baada ya kutoka hapo hutabaki kama ulivyo. Kuna ufahamu wa ziada utakuwa nao, kuna ujuzi utakuwa nao, kuna toba utatubu nyingi na maungamo mengi sana, utatoka kama dhahabu. Imani inayosimama hata pale ambapo haioni wazi ni imani iliyojengwa ndani ya ngome ya Mungu. Ngome hiyo haiondoi maumivu, lakini inahakikisha kwamba maumivu hayabomoi msingi. Ndiyo, maumivu hayabomoi msingi. Rafiki yangu, Mungu aweze kusaidia sana uweze kulielewa hili katika uzito wake. Baada ya kumwelewa Mungu katika uhalisia wake na uzito wake namna hii, anza kuangalia maeneo katika maisha ambayo yamekuwa yakipata mashambulizi sana kwenye maisha yako. Ni biashara yako au ni ndoa yako? Je, ni elimu? Tengeneza ngome. Na ngome hii tumeiona Daudi ameitaja mwanzoni. Bwana ni ngome yangu, Bwana ni jabali langu. Bwana anamtaja Bwana kimbilio langu, anamtaja Bwana kuwa ngao yake. Ndiyo, haya maeneo yote haya, huenda unanisikiliza sasa hivi hapa, umeona shambulio kwa watoto wako, umeona shambulio kwa mke wako, umeona shambulio kwa mume wako, umeona shambulio kwa wadogo zako, umeona shambulio katika jambo fulani. Hivi tunavyoongea katika hizi dakika hizi, ni wakati wa kumkabidhi Bwana. Sio lazima leo uandike hapo kwenye YouTube, kwa wale mnaoangalia kwenye YouTube, sio lazima uandike. Najua wengine wanaandika, lakini sio lazima uandike. Taja jina sasa hivi la kile ambacho kimeshambuliwa. Na hata kabla ya kuanza zile hatua, muombe Bwana akutengenezee ngome. Lakini muombe Bwana akufundishe namna ya kutengeneza ngome. Vitu viwili. Bwana anatengeneza ngome, alafu kuna sehemu ya ngome unatengeneza wewe mwenyewe. Muombe Bwana akusaidie hapo sasa. Tunapoelekea mwisho, hiki ni kipindi cha maombi. Popote ulipo, hata kama ni ugonjwa unahitaji ngome katika afya yako, ni saa ya kumwambia Mungu sasa. Endelea kumwambia Mungu, endelea kuongea naye na kuachia hii nafasi uendelee kusema na Mungu. Mimi sijui unapitia kitu gani, lakini leo tunajifunza namna ya kutengeneza ngome. Na leo tunaomba pamoja, tunaomba pamoja hata wakati hujaanza kutengeneza ngome yako ile ambayo Mungu anakufundisha, lakini ile kumkimbilia Mungu kama ngome. Leo tunaomba pamoja ili Mungu aweze kuzungushia ngome katika maeneo mbalimbali. Mimi sijui ni maeneo gani. Popote ulipo tunaingia kwenye maombi sasa. Tunaingia kwenye maombi sasa. Popote ulipo tunaingia kwenye maombi sasa. Tunaingia kwenye maombi sasa. Hata kama una rafiki yako ambaye yuko mbali, kuna mtoto wako, unaweza ukamtumia ujumbe, mwambie sasa hivi tunaingia kwenye maombi kwa ajili yako. Tunaingia kwenye maombi kwa ajili ya ndoa yako. Tunaingia kwenye maombi kwa ajili wale watu ambao wamekushirikisha maombi. Leo tunaomba kwa ajili ya kutengeneza ngome katika maeneo hayo. Ngome katika biashara, ngome katika elimu, ngome katika maisha ya kila siku. Popote ulipo, fumba macho tunapokwenda kuomba. Kama kwenye daladala una haja ya kufumba macho, wewe endelea tu kusikiliza kipindi hiki. Mungu anajua kila kitu. Popote ulipo, kwa mazingira uliopo, tunaenda kuomba sasa. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, tunakushukuru kwa elimu uliyotupatia siku ya leo. Leo tumeangalia sehemu ya kwanza na tumeona watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini tumeona we Mungu, cha kwanza kabisa we ndiye kimbilio letu. Wewe ndiye msaada, wewe ndiye ngome. Kabla ya sisi kuingia katika ile sehemu ambayo inatuangukia kutengeneza ngome, na kusii ukatutengenezee ngome. Baba, tengeneza ngome kwa ajili ya mtoto wako anayesikiliza kipindi hiki, anayefuatilia kwa njia ya redio, anayefuatilia kwa njia ya YouTube, anayefuatilia kwa njia ya television ya Hope Channel. Mkono wako wa neema ukapate kumgusa katika masaa haya, Akiwa ametulia hapo nyumbani kwake, mwingine yuko kazini anasikiliza, ngome yako ikapate kuzunguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Akazungushiwe ngome katika ajira yake, akazungushiwe ngome katika elimu yake. Wengine ni wako chuoni wanasoma, wengine wanafunzi wa sekondari. Ngome ikazungushwe katika elimu, ngome ikazungushwe katika afya, ngome izungushwe katika watoto wake wote, wajukuu. Kuna bibi anaomba kwa ajili ya wajukuu zake, ngome ikazungushwe. Ngome ikazungushwe kwa ajili ya yule baba anayeomba kwa ajili ya watoto wake, ngome ikazungushwe kwa jina la Yesu Kristo. Ngome ikazungushwe, ngome yako Mungu wetu, kwa kuwa jina lako lina nguvu kuliko yote. Hakuna nguvu ya giza inayoweza kupenya katika ngome uliotengeneza wewe. Ngome katika uchumba, ngome katika ndoa, ngome katika biashara, kwa jina la Yesu ninakutukuza, maana kuanzia sasa ngome inapozungushwa, nguvu za giza zinaondoka, amani inatawala. Kama ulivyosema, amani tulia, na hivi ndivyo inavyotokea sasa kwa imani. Asante Yesu, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tulivyoomba. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mpendwa mtazamaji, Jumatano ijayo saa 4 ya usiku kama leo tunaingia sehemu ya pili ya somo letu, na nikuambie tunakwenda kugusa sehemu ya pili isemayo maeneo muhimu yanayolindwa. Katika hii vita kuna milango, madirisha, na tutayaangalia ni maeneo gani muhimu ya kulindwa. Hii ni Jumatano ijayo muda kama huu, kupitia Hope Channel na kupitia YouTube channel zetu. Mungu akubariki sana.